Waliweza kuja katika miji yetu hii ya huku, haswa Pwani. Walipojua kwamba Uislamu umekuwa na dauri kubwa katika sehemu za pwani, wakaweza kuja kuhoji, kuangalia, je, ni ukweli? Walipokuja mara ya kwanza, walipoona watu ama watoto wamekaa kwenye maskani zao kuulizana mambo ya kheri, kila mmoja muuliza mwenzake, amwambia, wewe umehifadhi Qur'ani juzu ngapi? Mimi bwana nimehifadhi mswafu mzima. Basi hebu nisomee matayasara min alquran. Yule mwenzake humsomea Qur'ani. Mimi nimehifadhi juzu 20, yule umwambia hebu nisomee na mimi. Nimehifadhi juzu 10, hebu nisomea na mimi. Nimehifadhi juzu 5, 1, hebu nisomea na mimi. Wakaona hakuna njia ya kuingia hapa. Hii ni miji ya Kiislamu, na madamu wameshika kitabu chao cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawa hawawezi kupatikana na kupotezwa. Walipokuja raundi ya pili, wakaona kwamba ile usra au jil, young generation iliyoko ni young generation ya dunia. Wewe umehifadhi player wangapi? Ama wajua timu ngapi? Mimi najua timu kadhaa, na player fulani alizaliwa mwaka fulani na alianza academy fulani, kisha baadaye akachukuliwa na timu fulani, alipwa mshahara fulani, aishi nyumba fulani, ana watoto kadhaa. Akajua hapa sasa ndipo pahali sisi pa kuingia kuiharibu hii nyumba ya Uislamu. Ikhwani fillah, mifano ya Qur'ani yatuonyesha ikiwa kutakuwa namna hii, ni maana hakuna kitu. Laisa min ahlika, Nabii Allah Nuh ambaye si katika jamaa zako, ni maana ule mujtama ulionao wa mtoto wako ukiufuata utaharibikiwa. Na ndio huu mujtama tulionao katika jamii ya Kiislamu ambao tuishi nao hatujielewi. Serikali itafuta tatizo la kutatua mujtamai kama huu, na mabarobaro wameharibika. Wazungu wakaona sipo tu nje tukawekea mukhaddarati na mengineo, la, hawa tuwawekee mpaka ma TV ndani ya nyumba, tuwekee simu, tuwekee mitandao media. Leo ni nani ambao haingii kwenye media mwenye Android ama mwenye simu ya smartphone? Leo utaingia hata ikiwa ni shekhe, utaingia katika kupekua pekua kwenye Facebook, mara imekuja picha mbovu, zimekuja picha ambazo zisizoeleweka. Kwa nini? Ni kwa sababu walipoona mujtamai wa hawa watu ni mujtamai ambao usioeleweka. Lakini watu